69 Media exclusive update.
Yo, what's up? It's your boy Big Lavish himself, na hii ni The Trending, sehemu pekee ambao unapata update za Kinyamwezi na vitu ambavyo viko kwenye headline everywhere around the globe. You feel me? Na siko mwenyewe, nipo na my brother.
I go by the name of Alia Double 13, 13 the luckiest number in the world. Niko hapa.
Yeah. So tutakupa update zote, so stick around. Kama ni mpya, subscribe 69 Media, utakuwa umetisha hatari. So tuanze na story ya kwanza, right?
Yeah.
Let's get it.
Okay, story ya kwanza bwana inamhusu rapper kutoka nchini Marekani. Huyu hapa anaitwa Jacques Webster maarufu kama Travis Scott, moja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye performance zake. Jamani, mbunifu sana.
Yeah, for sure, for sure. Anajaza watu wengi sana. Mimi ni moja kati ya fan wake.
Okay.
Honestly. Yeah, for sure.
Okay, so nyimbo gani ambayo inakupa goosebumps ya Travis Scott?
Honestly, Finn. Nikisikiza ile inakuwa vibes kino. Yeah.
Sasa huyu ambaye wewe unamkubali sana Travis Scott bwana amezua balaa huko nchini Ufaransa baada ya kukamatwa na maaskari. Na source ya kukamatwa na maaskari ilikuwa ni ugomvi ambao alizichapa na bodyguard wake.
Yo, that was crazy, bro.
That was crazy.
Yeah.
Na taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni, Travis Scott bwana yani bodyguard wake alienda kugombelezea ugomvi baina yake na mtu ambaye alikuwa karibu yake. So jamaa anaonekana kama alikuwa amelewa hivi, aka mind Yeah, kwa nini unanifanyia hivyo?
Yuko maji.
So akapigana na bodyguard wake and then maaskari wakafika eneo la tukio wakamtia kwenye handcuff Travis Scott na kumtia kwenye gari then kuondoka naye.
Imetrend, bro.
Shabiki wa Travis Scott, jamaa akafanya vitu kama hivyo hapo, sio? Katiwa kwenye gari na kuondoka na maaskari.
Yeah, for sure. Hivyo unahisi ni msanii gani wa bongo ambaye ana sifa kama za Travis, like ukimzingua naye anakuzingua anytime?
For this new generation naweza kasema nani? Harmonize au tuseme nani?
Kwa sababu ya Mwakinyo au ile issue ambayo ilikuwa na trend.
Hata kuzichapa na Mwakinyo mshikaji.
Sema ina relate at some point, right?
Yeah.
For sure, for sure.
So Travis Scott hivyo akachukuliwa kwenye handcuffed akaondoka. So maparaza akawa wanachukua tukio zima ile, wakawa wanamuonyesha jamaa analalamika, anaambia maaskari niachieni, lakini wahudumu wa hoteli wakawa wanajitahidi kutengeneza privacy kwa mteja wao.
Yaani kwamba hii isionekane kwamba imetokea kwenye hoteli.
Unajua, Kwenye hoteli yao. So akawa wana distract wale mapaparazi kuonyesha kwamba jamani, msichukue tukio aliko fair enough kwa sisi kwenye biashara yetu, itakuwa inatuharibia, kitu kama hicho hapo.
Yeah, uhakika my brother. So issue nyingine ni kumhusu kuna mshikaji anaitwa Eden Rose. Jamaa ni streamer, umeona? So wenyewe wanakuwa wana stream on nili live YouTube huko, umeona? Sasa kuna platform nyingi za kustream, but yeye jamaa amebest sana kwenye YouTube, umeona? So mchizi alimwalika Donald Trump, right? So kuna issue ambayo ilikuwa imetokea Donald Trump, so mchizi akaona aje aongee naye cause jamaa alikuwa alimiss, bullet ilimiss, umeona?
Yeah, Jamaa alikosea, alikosa vipimo.
In inch. Yeah, for sure. So jamaa ameongea naye na issue ambayo imetrend zaidi ni jamaa kuongelea issue ya Jafari Lamar ambaye ni Young Thug, umeona? So jamaa amesema Young Thug anatakiwa atreatiwe vizuri, isiwe kama jamaa amefanya kosa kubwa kiivo, no, ni issue za kawaida na zinatokea, so inabidi jamaa wamtreat fresh, yani kinyamwezi, kwa sababu jamani anafanya kwa sababu jamani mtu fulani ambaye anafanya poa, so inabidi jamaa wamchukulie kama msanii na mtu mwenye influence. So hii ni issue ambayo imeenda mbali, unaona, imezungumziwa sana. Na issue nyingine ni kumhusu Kanye West. Kanye West naye amezungumzia hii issue kwamba wamwachie Jafari Lamar ni Young Thug. So wasanii wengi wanamkubali Young Thug na imekuwa ni si msanii mmoja ambao anasema hivyo, ni wengi. So mpaka rais nanili ma former president ameingilia kati issue. So yeah, that's what's up.
Okay, kwa upande wa Donald Trump inaona kama hii issue inakuwa kwake anatumia kwa ajili ya masuala mazima ya politics.
You feel me?
Okay, Kwa sababu sio mara ya kwanza.
You feel me?
Hivi karibuni Donald Trump alikuwa anapita kwenye restaurants hizi, anatembelea, anasalimia wafanyakazi. So kuna mdada mmoja alimuona, afu alichangamka sana kwenye restaurant moja. Akaenjoy ile uchangamfu wake. Alafu baada ya siku kadhaa akawa na campaign, unajua ile akalika watu wamekuja pale, waandishi wa habari. Pembezoni mwake akaonekana yule mdada ambaye yeye alimsalimia kwenye restaurant. Yani Anasema nimependwa na uchangamfu wake, nimefurahi jinsi alivyo, so akawa naye pembeni hapo. Kwa hiyo hizi issue wao wanazifanya kama kwenye kutengeneza positivity kwenye masuala mazima ya campaign na politics hivyo.
Naonekana mtu fulani hivi yuko very care, ana care sana watu.
Yupo karibu na watu, hasa watu weusi ambao yeye walimpiga vita vikali kwamba huyu president hatufai, kind of president ambaye anachukua watu weusi hatufai, hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, that's what's up. That's what's up. I like that. I like that. Sa issue nyingine na kurudisha mwaka 2013. Sawa. Kuna mchizi mmoja ambaye jina lake tunaliweka kwenye bracket.
Okay.
Sawa. Jamaa alihukumu au jamaa alihukumu kampuni ya Red Bull, umeona, kwa sababu amekuwa akinywa Red Bull, lakini kuna issue ambayo Red Bull walikuwa wana advertise kwamba ukinywa Red Bull inakupa wings.
Yeah. Yeah, Red Bull gives you wings.
Umeona, unaijua hiyo nanili, unajua hiyo moto yao.
Yeah. Uh-huh.
So jamaa akaenda kusue hii kampuni ya Red Bull kwamba nimekuwa nikinywa Red Bull kwa muda lakini hainifanyi chochote, you feel me? Yani sipati wings na vitu kama hizo, so nataka dola za Kimarekani milioni 13, umeona. So Red Bull kwa sababu ni kampuni ambayo ndo imepata jina kwa muda huo 2013, so ilibidi itoe hiyo pesa impe mshikaji, yani dola za Kimarekani milioni 13 ambayo kibongobongo ni kama bilioni 13 point something, you feel me?
Okay. Na bilioni kadhaa. Yeah.
So it's crazy bro. So unahisi kibongobongo hii issue inakaaje?
Ah, kibongo
Unaweza ukasue kampuni yote kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea labda au
it happens, wote wanafanya, kibongobongo wanafanya, lakini mi naamini wenzetu wana kitu fulani ile overconfidence.
Overconfidence.
Na kuamini kwamba mimi nina haki ya kufanya kitu fulani. Though kuna watu hapa Bongo wana uwezo wa kushtaki kampuni kwa sababu labda kampuni imetumia jina lake au bidhaa yake imetumika kwenye kutangaza kampuni fulani.
Ndio.
Lakini mi naona sisi ni watu ambao tunapenda kuwa low key, yani it's like kuna kitu kimetubana, tunashindwa kuwa na nguvu kusema, yani kitu ni haki yako kuongea au kusema bwana, mimi naweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya kampuni fulani, wanilipe kiasi fulani cha fedha, lakini unaogopa ukihofia labda wao wana nguvu kubwa kuliko wewe.
Uhakika.
So binafsi mimi, mtu akitumia bidhaa yangu au jina langu, I get ready, nakuja kuchukua mkwanja kwako, yani hivyo.
Au unahisi bongo hatujui sheria, yani vitu kama hivyo tunachukulia easy.
Yeah, sana sana watu wanachukulia hizi sheria ipo, lakini si unajua wanasema wenye vyao ndio walo wao, yani wenye vyao ndio wanamiliki hivyo vitu vingine.
So I'm saying, so I'm saying, okay, msanii wa Marekani Saweetie ambaye alikuwa na date na Quavo back in the days, sasa hivi nahisi wame break up ama ni aje ni aje.
So okay.
So mwanadada amepost baadhi ya nyimbo ambazo atazirelease, I think ni album, so hajaweka wazi ni kitu gani.
Yeah.
So kuna nyimbo moja ambayo humo ndani yupo Diamondplatnumz, msanii wa Bongo, you feel me? So inaitwa Street Love, nadhani umeiona, right?
Yeah.
So mchizi ameweka kwenye story yake na akasema kuna picha lingine la kuja kali, so yeah, you feel me, you feel me?
Matatizo, matatizo yanakuja mengine.
So ni issue fulani hivi, sisi kama fans wake tunafurahi kwa sababu Komasava imetoka na imeenda, right?
Yeah.
Sa na hii ni issue nyingine ambayo inakuja, so wanapika, right?
Sana ukiangalia
Unaizungumzaje issue?
Komasava imepiga hatua kubwa sana. Ukiangalia target yake alianza kufanya audio ikatoka, and then akatoa remix ambayo ikawa video, na haikuwa tu video, video ambayo akamshirikisha Jason Derulo na akaweka madancers kama Les Twins wakubwa mule wako kwenye video.
Jason Derulo, yeah. So I'm saying,
Yeah. Alafu kapiga muda ambao Jason Derulo na yeye pia ana tour yake. Kwenye tour anayoifanya Jason Derulo ana perform Komasava, kitu ambacho hata msikilizaji au shabiki wa Jason Derulo ambaye hajawahi kumsikia Diamondplatnumz atakuwa na attention kwamba huyu ni nani, msanii huyu katoka nchi gani na nyimbo gani.
Ni nyimbo gani?
So kama una application yako ya kama Shazam unaweka hivyo. Kwa hiyo anapata ile publicity kubwa kwake Diamondplatnumz, lakini pia anaitangaza nchi yetu ya Tanzania. Na mimi naona kabisa This is the beginning yani.
You feel me?
Of a history. This is the beginning.
Yes, sir.
Naiona kabisa.
Yes sir.
Yeah.
So Saoirse ni msanii ambaye anafanya poa na nyimbo yake moja ambayo imetrend sana, dadas wanaitumia sana hii ngoma inaitwa Nani. So yeah, so shout out to Saoirse, shout out to DiamondPlatnumz. So tunasubiria ngoma ili tu bang now, right? So kwa sababu sisi tunapenda muziki mzuri, so I hope the itakuwa ni bonge moja la ngoma, so tusubirie. Hii hapa ilikuwa ni The Trending na nilikuwa na my brother right here.
Yeah. Oh, ananiita double double.
Yeah, Yeah, so we are signing out until next time. Kama wewe ni mpya, subscribe 69Mediatz, utakuwa umetisha kinoma noma. So yeah, we outside, yo.
69Mediatz exclusive update.